Niseme kwamba vyovyote vinavyokuwa vinaendelea, mtatuua ndio, mtatuteka sawa, hatukatai, mtatuteka, tutatupoteza, tutapotea, ila kutambua tu jambo moja, hakuna mwanadamu atakayesalia duniani, hakuna. Wewe yote unayoyafanya, kuteka watu, kuua watu, kupoteza watu, kuwanyamazisha watu kwa kuwaua, kuwakatakata mapanga kama mnavyosema UVCCM kwamba lazima mnaomba kibali cha kuruhusu mfanye vitu vibaya, vitu viovu. Mimi nikwambia hata nyewe mnaubaya mnaofanya leo, mtakaoutenda leo, kuna siku tu na we mwenyewe uliyetangaza ubaya huo hautokuwepo duniani. Yuko Mungu amlipae kila mtu, na kila kitu tukifanya hapa duniani Mungu anamlipa. Ukifanya jambo jema utalipwa, ila ukifanya mabaya utalipwa hayo hayo. Utalipwa. Mimi nikwambie, ifikie hatua ubaya upingwe, sio tu mnajifungia huko makanisani. Mtu anayesimama kupinga mabaya yanayoendelea haya, mimi nikwambia ubaya wenyewe hauna dini, haunaga dini ubaya. Ubaya mtu yoyote, awe ni Muislamu anafanywa ubaya, awe ni Mkristo anafanywa ubaya, ubaya haunaga dini. Ubaya haunaga dini. Ubaya kilikuwa ni kitu cha kupingwa macho makavu. Ubaya haunaga dini. Mimi nikwambie wewe uliye Mkristo utafikiwa, kwa sababu mtu mbaya huwa anajipanga, yuko kazini anajipanga, kwa sababu maisha yake ya kula vizuri, kuvaa vizuri, kuwa na vitu vya kifahari vinatokana na anapowafanyia watu mabaya. Kwa hiyo wewe usiposimama kupinga huo ubaya, wewe jua tu jambo moja kwamba huo ubaya huo huo ambao huyo mtu ameshazoea kufanya, kuna siku na wewe utakufikia. Ubaya haunaga dini, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe nani, haunaga dini. Ubaya unamfikia yoyote. Mkristo analia na Muislamu analia. Ubaya ulikuwa ni wa kupinga macho makavu, bila kupepesa macho, upinge kwa yaani, upinge. Wewe unaenda kuombea, tuwaombee, tuwaombee. Unamwombeaje mtu mbaya eh? Yeremia anasema, Yeremia 7 mstari wa 16 anasema, sitosikiliza dua yao hawa, sitoisikia wala maombi yao mtakaowaombea, sitowasikiliza, kwa sababu Mungu hasikii maombi ya mtu mbaya. Mungu hashikamani na kitu kibaya. Mungu hashikamani na jambo baya. Mungu anashikamana na jambo jema tu. Jambo jema lolote ambalo mtu utalifanya popote pale utakapolifanya, jua umefanya kwa sababu ya Mungu, umefanya kwa niaba ya Mungu. Ila shetani ni jambo baya lolote ambalo mtu utaweza kumfanyia. Mimi niseme uwe na wakati mwema na Mungu akupe kujua, sio kujifungia tu makanisani. Tunaomba tuombee taifa, tuombee maidia. Wewe omba, omba mpaka spika zako zitapasuka. Hawaache hawa, hawaache hawa, wataacha kwa sababu wanaambiwa. Baada ya kuteka wengi, kuwa wengi, kupoteza wengi, wataona sasa, sasa hivi vitu tuachane navyo. Mungu akusaidie sana. Amen.